CCM oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, nilitaka niseme mama, umefanya mambo mengi katika nchi hii. Mimi na Watanzania wenzangu ni mashuhuda wa yale ambayo moyo wako, imani yako imesimama na nchi yetu. Lakini mama, utakumbuka Mei tarehe 6, 2017 katika mkoa wa Arusha, watoto wa shule wakiwa katika safari yao 35, walimu wao wawili, dereva mmoja, walipata ajali Karatu. Ajali hiyo mama ilikuwa mbaya sana. Ilitokezea wanafunzi 32 wakiwa tuna umri kati ya miaka 12 na 14 wakapoteza maisha yao. Walimu wao wawili na dereva wao mmoja. Walionusurika watoto watatu wakiwa na hali mbaya sana. Alikuwepo Sadia Awadhi, Dorin Elibariki na Wilson Tarimo. Hawa kwa pamoja madaktari walisema walikuwa wamevunjika mara 217, na mama ukaja kuwapa pole katika msiba wa Arusha uliohudhuriwa na watu zaidi ya 100,000. Na mimi ni baadhi ya watu uliowaita katika ikulu ndogo, nikiwa na daktari mwingine bingwa rafiki yako aitwaye Daktari Steve Maya. Ukasema hawa watoto wafanywe nini? Nakumbuka uliongea na rais wetu Daktari Magufuli, ukampigia simu na mama ukatoa maelekezo ya moja kwa moja, ukasema naomba na naelekeza watoto hawa wapatiwe matibabu popote. Na watoto wale kwa neema ya Mungu na kwa maelekezo yako walipata ndege iliyo na uwezo wa kuchukua watu 400, ikawachukua wao na wazazi wao akina mama, wakaenda katika Amerika wakatibiwa, wakapona. Walipomaliza matibabu walirudi Tanzania, na kwa maelekezo yako watoto hao watatu wakaenda kusoma, sasa wako chuo kikuu katika Amerika. Mama, juzi juzi kati ulipofika ulienda kuwaona katika mji wa Des Moines, Iowa, ukawapa hug, ukawasalimia, ukawaambia Tanzania inawapenda na wewe unawapenda sana sana sana. Mama, katika kazi uliyoifanya siku ile wakati watu 100,000 wamekusanyika Arusha, mama uliwatazama wale watoto waliokuwa wamepona na wale ambao walikuwa wanaagwa, na kumbuka ulitoa machozi. Ulitazama janga ambalo linaikumba Tanzania, sio watoto wa Arusha tu, watoto wa hapa Mwanza, watoto wa sehemu zingine. Ukajikita katika ile dhana nzima ya utu kuhakikisha taifa linaboresha huduma za afya, taifa linajiandaa kuwatibu watu wote. Vijana wa bodaboda watakapopata janga lolote kwa maana ya kuvunjika mifupa, mama umejiandaa ukajizatiti, ukasema lazima taifa hili lijiandae. Nakumbuka miaka 4 iliyopita Tanzania imejenga zaidi ya hospitali za wilaya 129. Dispensaries ambazo zimefanyiwa ukarabati ama kujengwa zaidi ya 1300, na hospitali ambazo sasa zinao uwezo kamili wa kuhudumia masuala ya dharura kama vile ajali ambazo zilitokea. Sasa zimetoka kutoka mwaka 2000 zilikuwa hospitali 7, na sasa wanasema dharura hiyo imefika hospitali 113. Naomba niseme sio tu kwamba umeongeza idadi ya wanafunzi wanaoweza kuhitimu katika sayansi ya afya kutoka idadi ya 1800 na sasa wako 3000 kwa mwaka. Mama, umeigusa nchi katika namna ya pekee. Mama, umewatazama Watanzania na ukaigusa sekta ya afya ambayo sasa ni kimbilio la wote, wale ambao wanasoma, wale wanaofanya kazi, wale walio baharini, Wavuvi, wakulima, kila mtu anahitaji na anamhitaji daktari kwa kile ambacho angeweza kufanyiwa. Napenda niseme sasa hivi watalii wa ndani ambao wanatoka nchi za jirani wanaita medical tourism, wanatoka hapa Wakongomani, wanakuja watu wa Burundi, wanakuja ndugu zetu wa Malawi na Msumbiji, wanakuja Tanzania kwa sababu huduma za afya zimeboreshwa, zimeongezwa, na sasa madaktari bingwa, idadi yao madaktari bingwa imeongezwa. Nimeangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani linasema Tanzania sasa ni katika nchi chache Afrika ambazo ratio ya daktari mmoja anatibu wagonjwa wangapi imeongezwa. Na ni kwa neema ya Mungu, kwa ajili ya upendo wako mama, kwa ajili ya ule utu ambao unao moyoni mwako, umeifurahisha Tanzania. Wanakanda ya Ziwa kama vile Watanzania wenzangu, naomba nichukue nafasi hii adhimu kusema kwanza tuendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kule Waluteri kila tukitoka Jumapili tunaambiwa Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, na mimi naomba Mungu akuangazie mama nuru za uso wako. Mungu aiangazie Tanzania yote nuru za uso wake. Tarehe 29 Oktoba, naomba sisi sote tutoke tukiwa na amani, tukiwa na kumbukizi ya yale ambayo shujaa wetu ameyafanya, tukiwa hatuogopi kusimama, hatuogopi kumchukua jirani yako, mama ambaye hajiwezi, yule ambaye anataka kubebwa, tuende tukamheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa mkitupa ridhaa yenu ya kuongoza nchi hii, na kipekee katika kisiwa cha Ukerewe, mbunge wake alisema hapa, tutaboresha hospitali ya Nansio na kuweka majengo ya wagonjwa wa dharura na kujenga hospitali moja kwa ajili ya huduma za kibingwa wilayani humo. Yale mambo sasa, mgonjwa akazidiwa, kivuko kimeondoka, meli imeondoka, mgonjwa hana huduma, atapata huduma zote kule kule Ukerewe, au kwa jina jingine UK. Sasa hatuwezi kuiacha UK haina huduma za maana. Kwenye upande wa elimu, mbali na ujenzi wa shule za msingi na sekondari na kutekeleza sera ya elimu bila ada kama ilivyoelezwa na wagombea hapa, tumejenga vyuo vitatu vya VETA kule Magu, Misungwi na Buchosa ili kuhakikisha wilaya inapata chuo cha kuwapa ujuzi vijana wetu na kuwawezesha kumudu maisha yao, aidha kwa kujiajiri au kuajiriwa. Aidha, kwa elimu ya juu, kwa upande wa elimu ya juu ndani ya mkoa huu wa Mwanza, tumejenga kampasi ya Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Institute of Technology DIT, katika wilaya ya Ilemela. Ilemela hapo kwetu tumepeleka DIT, na kampasi ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania iko kule Misungwi. Vile vile tumeboresha chuo. Haya vijana tusikilizane. Tumeboresha chuo kilichokuwepo cha maendeleo ya michezo kule Malya Kwimba, kwani sekta ya michezo ni chanzo muhimu cha ajira kwa vijana wetu. Tumewekeza zaidi ya shilingi bilioni 34 katika chuo cha Malya ili tuzidi kukuza vipaji na kuandaa walimu wengi zaidi kwa ajili ya kufundisha michezo mashuleni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.